Nimekuja kutimiza ahadi ile ambayo nimeahidi kwamba nitatoa mifuko 10 ya saruji. Kwa hivyo nimekuja mifuko 10, lakini vile vile kuna kitu ambacho siku kisema kama nitakitoa, lakini kwa vile nimeona ni tawi langu la Muungoni na mimi na haki ya kufanya vitu, kwa hivyo nimekuja na vifaa hivi ambavyo vinakaribia karibu ya shilingi milioni 2,500,000. Kwa hivyo nimekuja navyo, na niseme kwamba Muungoni kwa kweli nimefanya vitu vingi, na hii saruji nataka ikiwezekana ipigwe palasta nje kwanza, alafu tupige na rangi, alafu tutie na madirisha, au tutie madirisha kwanza, alafu baadaye tuweze kutia rangi, angalau watu wakipita waseme kweli pale pana watu, pana tawi, kwa sababu ni muda mrefu tawi hili liko hivi. Nimeshaleta vifusi nafika mara 3 hapa,
Na tushapitia ndani vyote.
Unaona. Kwa hivyo mjue kwamba nimefanya vitu vingi sana Muungoni, Muungoni kuliko pahala popote naweza kusema mbele za watu.
Jina langu mimi Mwanaidi Magamu Hatibu, natokea hapa Muungoni kwenye tawi, ndo tawi langu, ni mwanachama wa hapa. Kuwekewa ahadi ya vitu hivi tuloletewa inafurahisha sana sana sana, kutengeleza tawi letu ling'are kama tunavyoona matawi ya wenzetu. Kwa hivyo akapita mtu hapa sasa hivi ataona tawi letu zuri na tunatengeneza uzuri.
Mtu yoyote yule ambaye anatekeleza lile aliloliahidi, huyo ni mtu mwema. Kwa hivyo Sudi ni mtu mwema. Lakini cha kushangaza ambacho mimi leo mmekiona hapa, Sudi anakuja na mambo ambayo hata hakuahidi. Hiyo surprise. Na kama ilikuwa mnajua basi nyote mngefika leo katika hicho kikao. Lakini hata hivyo ujio wenu pia alhamdulillah.
Sisi kama msaada tuliotuletea mwakilishi ambao tunautamani siku nyingi kwamba na tawi letu na sisi ling'are. Kwa hiyo tunamshukuru mwakilishi, sisi tunahisi kwamba yeye ndo atuling'arisha tawi letu. Kwa hiyo sisi msaada aliotuletea tunamhakikishia kwamba sasa halafu tutaifanyia kazi.
Tukiona matawi yanarekebishwa na viongozi wetu tunapata faraja katika nyoyo zetu, kwa sababu tunakuwa na hali ngumu katika ujenzi. Unajua tawi halina mfuko maalum, kwa vile sasa wanapokuja viongozi wetu tunahisi wanatuunga mkono kwa asilimia 99.